Msomera ni pazuri kweli, kwa sababu sisi ndo tunaishi kule na tuko free, kwa sababu hatujaona kama kuna kitu chochote kibaya, lakini napenda tu kuwaambia kwamba waende Msomera, ni pazuri, ni sehemu salama, hakuna kukimbizana. Serikali iko kule inatulinda, inatuhifadhi sisi, mashamba yapo, watu wanalima, ni wewe tu na nguvu zako.
Bado tupo katika eneo hili la hifadhi ya taifa Serengeti na ni upande huu wa Kogatende. Kwa bahati nzuri nakutana na moja ya wale majamaa ambao kwa hiari yao wenyewe walihamia eneo la Msomera, lakini sasa hivi yupo kazini. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Niko salama na
Kwanza nilikusahau kabisa.
Ndio mimi Shabani.
Shabani wa Msomera.
Ndio.
Wewe ni guide?
Mimi ni guide na nilitoka Ngorongoro nikahamia Msomera, ninakaa pale Block A namba 12 karibu na barabara kabisa, karibu sana na kuelekea mapokezi. Jirani yangu ni Mheshimiwa Telele.
Telele. Kwanza hali ya Msomera umewapigia simu ikoje?
Kwa kweli hali ni nzuri, mvua ni nyingi na tunafurahia kwa sababu tunapata kilimo, mifugo imekaa sawa na tunafurahia ile mazingira. Kwa hiyo kule maisha ni mazuri, hakuna kukimbizana, tunaendelea na kazi huku na mambo yanaenda vyema sana.
Na hata ukiwa unaendelea na kazi huku akili imetulia kwamba hakuna kukimbizwa.
Hakuna kukimbizana, mambo yanaenda vizuri kule, mifugo iko sawa, mashamba yanaenda vizuri na tunajiandaa tena kwa season nyingine ya kilimo. Huku tunapigana na kule bado tunapigana pia. Tunafurahia sana.
Huyu jamaa ametokea Msomera na nilikutana naye Msomera ila leo nilimsahau.
Enitu aikata ipukute Ngorongoro. Umezaliwa Ngorongoro, umezeekea hapo, basi unajua maisha ya hapo, maisha yanaishia tu hapo. Usifanyie kazi kichwa cha mtu, kwa sababu hata huyo mtu hakusaidii kulea familia yako au kutafutia familia yako chakula, ni wewe utahangaikia tu familia yako. Mbona sisi tumekuja hapa, unaona shamba liko pale, majani ya mifugo yangu iko hapa, store iko kule. Ng'ombe sasa hivi ukiona ng'ombe zangu wamezaliana tena.
Msomera ni pazuri kweli, kwa sababu sisi ndo tunaishi kule na tuko free, kwa sababu hatujaona kama kuna kitu chochote kibaya, lakini napenda tu kuwaambia kwamba waende Msomera, ni pazuri, ni sehemu salama, hakuna kukimbizana. Serikali iko kule inatulinda, inatuhifadhi sisi, mashamba yapo, watu wanalima, ni wewe tu na nguvu zako. Mifugo iko salama, ni wewe tu na nguvu zako.
Nitatembelea huko nadhani next week nikaone haya ambayo unaniambia.
Mimi natarajia kwenda kule tarehe 2 nikiwa free, na siku kama 7 8 za kuwa free nitaenda kusalimia kule tena.
Tarehe 2.
Tarehe 2.
Na mimi nipange hapo hapo ni tukutane.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.